Unasubiri watu wapate mabaya, ndio unachokisubiri. Watu wanasubiri makontena yaje bandarini, watu wanasubiri safari za kwenda China kuangalia fursa, watu wako airport wanasubiri ndege, wana mahali wanaenda. Watu wanasubiri appointment ya makongamano makubwa duniani, watu wanasubiri hayo. Wapo wamama saizi mwezi wa 7 wanasubiri kupokea mtoto ambaye ni mtoto aliyesubiriwa. Watu wanasubiri vitu vya maana. Wewe unasubiri mtu apate matatizo, nia mbaya, na umeharibiwa, umepandikizwa hapo. Kwa hiyo muda mrefu wa muda wako wa kuishi unautumia katika
Ya, ni kweli kwamba ni akili mbaya sana, ni vibaya sana kufikiria mabaya yamkute mtu, lakini pia ni akili ya mnyama katili na asiye na akili kufikiria maendeleo, mambo makubwa, utajiri, sherehe, makongamano, wakati katika jamii yako kuna watu wanalia. Kimsingi mwanadamu kabisa kabisa, hasa waliopata heshima na thamani kubwa tangu dunia kuishi, ni wale waliosimamisha ratiba za biashara zao, makongamano yao, sherehe zao, na kuangaikia ama kukusanyika ama kupatikana ama kuonyesha huzuni, masikitiko, maumivu pamoja na anayelia ama kuumia. Niweke mifano kadha wa kadha, baadaye malize kwa kusoma maandiko kadha wa kadha hapa. Ni kwamba Musa aliahirisha kuwa sehemu ya utawala, mtoto wa mfalme wa hiari. Aliahirisha Musa kula vinono, kuwa sehemu ya mamlaka, kwa sababu aliona Waebrania wenzake wanateseka. Nisome kidogo hilo, andiko. Ni kweli angeweza kuendelea kuula tu, kuula, ila aliahirisha. Some katika Ibrania, niache huko katika Kutoka. Some katika Ibrania tu hapa. Musa aliahirisha starehe, sherehe, furaha, ratiba za makongamano, ratiba za biashara kubwa na fursa kubwa, alipoona wenzake, Waebrania wenzake wanateseka, alianza kutafuta njia za kuwaokoa. Ibrania 11 mstari hiyo 24, kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima akakataa kuitwa mwana wa binti Farao, akaona ni afadhali kupata mateso pamoja na watu wa Mungu kuliko kujifurahisha katika dhambi kwa kitambo, akihesabu kuwa kushutumiwa kwake Kristo ni utajiri mkuu kuliko hazina za Misri, kwa kuwa aliyatazamia hayo malipo. Na wakati huo nisome maamuzi aliyoyafanya Musa hapa katika Kutoka 2. Maamuzi aliyofanya Musa. Ni kweli haizuiriki. Muendelee kufikiria maendeleo, fursa, makongamano makubwa, washa, sherehe kubwa, lakini nahisi ni akili ya mnyama, tena mnyama moja, mnyama asiye na akili sana, akiwemo nyumbu, ambaye mara nyingi hata mwenzake anapoliwa hapo na fisi, anapokamatwa hapo na kimnyama ambacho ni kidogo hata kwa umbile, mara nyingi nyumbu huendelea kula nyasi pale, ama huendelea na shughuli zake, ama na mbio za kujiokoa peke yake. Lakini pia na wanyama wengine wengi wao ni kwamba akikamatwa mwenzao ama kuku, atapambana pale pale atakapokuwa huyo mnyama, huyo mtoto wake analiwa. Baada ya hapo basi utamwona anaendelea tu na maisha, anakula nyasi, anakula wadudu, anaendelea na maisha. Baadaye ataendelea kutaga tena, atazaa tena. Lakini Wanadamu wenye ubinadamu husimamisha kila kitu, wahuzunike, walie, watathmini, watafakari nini kitafanyika. Mwewe huyu mbaya huyu anayeleta maumivu haya, madhara haya, kilio hiki kwa mwenzetu, nini kitafanyika tumdhibiti asije akatokea tena. Ama hupiga kelele za kila aina, watafute msaada wa hapa na pale kwa jamii zinazowazunguka kuona nini kifanyike kwa huyu anayeleta madhara. Kwa hiyo anyway, niseme tu kwamba wanadamu waliosimamisha shughuli zao, maendeleo yao, mipango yao, starehe zao, raha zao, mafanikio yao, wakahangaikia mateso, maumivu ya mtu mwingine, ndio moja wa wanadamu waliokuwa na nguvu sana na thamani sana tangu dunia kuwepo. Na ningeshauri pamoja na maendeleo mnayofikiria, najua wengi wao sema sasa tutakula nini? Sio kwamba ndo tutakufa kirahisi sana tukisimamisha kila kitu. Maana yangu sio tusimamishe kila kitu. Maana yangu nitasoma na maandiko hapa mbele. Maana yangu tukafanye hivyo vitu, lakini tukae chini tutafakari na sura zetu zionyeshe. Hebu nisimamishe hili la Kutoka hapa la Musa, nitairudia tena kama nitaona vema, nisimamishe, lakini nisome katika Yakobo hapa na katika Warumi kidogo. Kwa mambo yalivyo, hata tungeyaona hakuna maonezi, hakuna dhuluma, hakuna watu wanaoteswa, hakuna watu wanaodhulumiwa, wanaoonewa, wanaoumizwa, lakini bado kulikuwa na haja wahubiri wangehamasisha watu kuyatazama mambo sawa na maumivu makali yanayoendelea kwa baadhi ya watu wanaoonewa au kuteswa. Katika Yakobo 4 mstari wa 9 anasema, nianzie 8, mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Takaseni mikono yenu enyi wenye dhambi, na kuisafisha mioyo yenu enyi wenye nia mbili. Huzunikeni na kuomboleza na kulia. Kucheka kwenu na kugeuzwe kuwa kuomboleza, na furaha yenu kuwa hamu. Jidhirini mbele za Bwana naye atawakuza. Narudia tena mstari wa 9. Huzunikeni na kuomboleza na kulia. Kucheka kwenu na kugeuzwe kuwa maombolezo, na furaha yenu kuwa hamu. Jidhirini mbele za Bwana naye atawakuza. Kulikuwa na haja wahubiri wangehubiri sana kuhusiana na kilio, uchungu, maumivu, maonezi, dhuluma ambayo wanafanyiwa watu mbalimbali, wanaolia, wanaoumia, wanaoonewa, wanaosingiziwa. Wahubiri wangehamasisha watu, wahubiri wangewatazamisha watu hiki ambacho Yesu, Mungu, watu wa Mungu wa Biblia waliotazamisha.